Kufika kwangu hapa hakuashirii safari kutia nanga, ila kunaashiria mwanzo mpya, kwani ni baada ya kupeleka mawazo likizoni kwa takriban majuma 2 hivi, ili tuweze kurejea na nguvu ya kufanya utafiti wa ndani kwa ndani na tena na nje, ili tuweze kuijadili mada ambao tuliachia kipindi kilichopita. Je, ni kwa namna gani sisi kama raia tumeendelea kuwapatia viongozi tuliowachagua nafasi ya kuendelea kutekeleza ubahaimu na udhalimu kwetu sisi? Na je, ni kwa namna gani sisi kama raia tunaweza kuhakikisha kuwa hawa viongozi tuliowachagua wanatekeleza yale tuliowachagua kufanya? Na kualika uandamane nami sako kwa bako hadi tamati mwa tamatisho wa kipindi hiki, kwani nitakuwa nakujuza yote ama hizi siri zote tunaweza kuzipata wapi. Katika udakuzi dakuzi wangu nikapata katika sehemu ya katiba yetu sura ya kwanza kipengele cha uwakilishaji wa watu sehemu ya kwanza, sisi kama raia wa Kenya tunapewa nafasi ya kupiga kura, lakini ipo sehemu ambayo sisi kama raia bado hatujaweza kuitekeleza, na ni katika upigaji kura huo ambapo tumeweza kuhakikisha kuwa tatizo kuu la kwanza linaendelea kutusuba kwa kupiga kura kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya mapendeleo, kwa misingi ambayo haina msingi wowote wa maendeleo. Sisi tutazidi kuteseka, tutazidi kunyanyasika. Hawa viongozi wanazidi kutekeleza ubahaimu ndani yetu na wanazidi kuhakikisha kuwa kila wanachofanya ni kuula hizi pesa ama ni kutumia nafasi tulizowapatia kujinufaisha wao. Mfano unajitokeza vizuri pale ambapo viongozi ama baadhi ya wagombea wengi huwa na kashfa za ufisadi, kashfa za matumizi mabaya ya pesa za umma, lakini bado tunaendelea kuwachagua na kuwapatia nafasi tena ya kuendelea kubugia na kuzimeza zile hela zetu ambazo zinafaa kuwa zikitekeleza majukumu muhimu ya kuhakikishia sisi kama raia tunapata huduma muhimu kama vile hospitali, barabara na nyinginezo. Namna ya pili ambao ina uzito sawa na hiyo hoja ya kwanza ni pale ambapo sisi kama raia tumeendelea kutochukulia uwezo wetu kwa makini ama na uzito ambao unaweza faa. Sisi kama raia tumepewa nguvu na katiba yetu ya kuweza kuwang'atua mamlakani viongozi ambao hawawezi kutekeleza tuliowachagua kuyatekeleza. Wengi wetu wameamua kukaa tu kitako na kutofuatilia baadhi ya sehemu katika katiba yetu ambazo zinatupa nafasi ya kuhakikisha kuwa tunahakikisha wa viongozi wanatekeleza majukumu muhimu. Je, kwa mfano tu, je, ni wangapi ambao tumeweza kusoma katiba ya Kenya na kuielewa vizuri? Ama ni wangapi ambao kuna baadhi ya sehemu ama vipengele vya katiba tumeweza kuvielewa vizuri vinavyohusu ugatuzi, vinavyohusu viongozi kutekeleza majukumu yao? Mfano mwingine ni huu waraka wa maridhiano, yaani BBI, ambapo wananchi wengi wanasema wapo tayari kuupitisha, lakini swali ni je, ni wangapi ambao wameweza kuchukua muda na kuipitia karatasi moja baada ya nyingine ama ukurasa moja baada ya mwingine na kuhakikisha kuwa yale mambo ambayo yameweza kutajwa pale ndani ya kumsaidia mwananchi wa kawaida? Tupo tu, yani tunafumba macho na kusema kwa viongozi watapitisha mambo yanayotuathiri sisi ama watapitisha maswala ambayo yatatufaidi sisi kama raia wa kawaida, lakini inapaswa tujue kwamba hilo si kweli, kwani viongozi ama wengi wa viongozi ambao tunao hawatufikirii, na ila watakaopitisha ni mambo ambayo yawanufaisha wao na wanaongezea mapato, yanaongezea nafasi, yanaongezea nguvu ya kuendelea kutawala viongozi ama kuendelea kutawala. Tusipozingatia mambo hayo mawili, tutaendelea kutaabika, tutaendelea kupata shida, tutaendelea kuishi katika maisha ya kutamausha. Hawa viongozi wataendelea kutekeleza udhalimu na ubahaimu dhidi yetu. Ni sharti tuchangamke, ni sharti tuzingatie hayo mambo mawili. La kwanza na la muhimu zaidi, tuondoe ukabila tunapoenda kupiga kura, tuondoe mapendeleo, tuondoe kumjua mtu, ila tupige kura kwa namna ama kwa misingi ya sera na kwa misingi ya kitu ambacho mtu anaweza kukifanya. Na jambo la pili, tuwache tu haya mambo ya kusema hawa viongozi watatekeleza kwa niaba yetu. Ni sharti tusome. Mambo ya kujitia hamnazo yataendelea kutugandamiza. Mambo ya kujitia hamnazo Yataendelea kuhakikisha kuwa hawa viongozi wanapora na kuporea hivi vitu ambavyo sisi tunawapatia nafasi kufanya hivyo. Lakini natumai wewe kama raia mwajibikaji utaweza kuinuka na kuhakikisha kuwa hawa viongozi wanakoma na wanaacha kutekeleza bahaimu na udhalimu dhidi ya raia